Mke wangu, mimi ndo natoka hivi.
Unajua mimi nimechoshwa maisha ya maigizo tunayoishi humu ndani.
Maisha ya maigizo ukiwa unamaanisha nini?
Nimechoshwa maisha ya kula mlo mmoja kwa siku. Na ulivyonitoa kijijini, uniambia mimi nikija mjini nitakuta maisha mazuri.
Naomba unisikilize mke wangu, tena unisikilize kwa makini sana. Maisha ni tamthilia yenye mambo stirifu na ukweli wa kinadharia, hivyo usipende kusikiliza maneno ya watu.
Samahani mume wangu. Sio kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Ila wewe uliniahidi mwenyewe nikija mjini nitakuta maisha mazuri kabisa. Nitaishi maisha ya kifahari. Lakini naona hamna kitu kama hicho.
Kwenye hilo ninakiri ni kweli, wala sipingani na wewe. Lakini mke wangu, yalopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Huu ndio msimamo wangu kwa sasa. Ukiwa unatoka na mimi nitakuwa nakufuata nyuma ili wenzako wakusaidie kutunza shamba.
Naomba unisikilize wewe mwanamke, naomba unisikilize kwa makini. Usije ukathubutu kufanya ufedhuli wako, nitakufanya kitu kibaya.
Ah bwana, na ndio nishasema hivi.
Unasemaje? Unajikuta nunda eh? Unasemaje wewe mwanamke? Yaani mimi kunaongea kauli za kishujaa mimi? Unakula uli? Eh? Wewe mwanamke, mimi nimekutoa kijijini nimekuleta hapa afu unaanza kuja kuniletea letea fyodo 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 hapa. Nimekwambia kama umeshindwa kuishi na mimi hapa, uniambie nikurudishe kwenu. Upumbavu mimi sitaki. Unajifanya nunda eh? Wewe mwanamke, mimi nimekutoa kijijini.
Ah, jirani, jirani. Ah, vibaya jirani namna hiyo. Shemeji. Shemeji amka.
Unaniletea mimi upuzi.
Shemeji amka. Shehe, shehe, mwanamke hapigwi kwa makofi wala ngumi. Shehe, mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga.
Sikiliza shehe wangu, huyu mwanamke achana naye, ana mdomo mchafu na hana astara ya kauli.
Shehe, mwanamke anahitaji matunzo, anahitaji heshima, unyenyekevu na hata hekima.
Unasikia shehe? Wanawake hujifanya jasiri kwa maneno, ila kwenye vitendo vipo kapuni.
Shehe, mwanamke ni kama